Mimi huyo ni mdogo wangu, nimesoma naye toka shule, tunafanya mziki, nilikuwa namshauri, tunasapotiana mpaka hapa amefikia hatua hii. Hata Mwanza tuko kwenye Wasafi Festival nilikuwa naye nikamshauri, namuuliza bado unaendelea? Ananiambia kuacha ni ngumu bro. Nikamwambia kwa nini sana umetoka soba? Ananiambia wewe acha tu. Kwa sababu unajua vile vitu wakati mwingine unaweza kuwa unaacha unakuwa unaumia, unakuwa na arosto, umeelewa? Kwa hiyo tunahitaji kumsaidia, sio kumsema sana, tunazungumza mengi. Anahitaji msaada kwa sababu amepata affect kwenye afya yake. Na sisi kama ambao tuko hatujapitia challenge ambayo wenzetu tunapitia, tuwa support, simtenge. Kuna mwingine anaweza kukaa naye akaja mtu anahama, unamuona labda kama kitu fulani ambacho huwezi kukaa nacho.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Bwana Mheshimiwa Temba, mambo vipi?
Salama kabisa, kwema.
Kwema kabisa, harakati vipi?
Mungu anasaidia.
Sawa sawa, mzee wa stiki. Kwa muda ambao umedumu Mheshimiwa Temba kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, nadhani kwa mtazamo wako umeshachunguza mambo mengi ambayo yanachangia mwanamuziki kupromoka ama kushuka kabisa kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Ni mambo gani ambayo yanachangia mwanamuziki kupotea kabisa kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava?
Na mingi inakuwa ni mitihani kwa mwanamuziki. Kwa hiyo unaweza kusema baba, Mungu akikupa kipaji kama akukupa upeo ni sasa amekupa umaskini. Na wengine wanaiga. Unaelewa bwana. Kuna vitu sio lazima uvifanye katika hii dunia ili kuweza kutunza afya yako na kuweza kufanya mema katika jamii kama mzazi, hata usipokuwa kama una watoto, lazima uitengeneze kari yako ije kuwa mzuri, uzungumziwe vizuri huko mbele tuendapo, kwa sababu sisi ni kioo cha jamii. Unaona bwana, mengine yanatokea ni mitihani tu ya kidunia ambayo tunatakiwa kukabiliana nayo. Maradhi mtu yoyote anaumwa, vingine tu ni starehe na au anasa za kidunia ambazo huwa tunapitia. Ndio maana wengine tunakuwa tunashauriana kama wasanii tukikutana kwenye tour, mtangulize Mungu mbele. Vingine ukimwona mwenzio anatumia kwambia hii ni hatari, kila kitu ni hatari kwa afya yako, lakini unabidi umshauri mwenzako, bwana hebu punguza, umeelewa, ufanye hichi, ufanye hichi. Mimi wengine rafiki zangu nawaambia, mwingine anakasirika, mwingine analipokea. Kwa hiyo huo ni upeo wako wewe ambao mara nyingi huo ni Mwenyezi Mungu amekuwa amekubariki.
Sawa, umezungumza hapo kwamba kuna watu wengine ambao unaona kabisa kwamba huyu ni mwanamuziki mwenzangu lakini anapotea kwenye ramani ama anatoka nje ya muziki, unamshauri lakini anakuwa kama asikilizi hivi ushauri wako. Tumeona hali ya legend mwenzako Chid Benz, nadhani unamfahamu, ni mwanamuziki ambaye kafanya mambo mengi kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Tumeona kuna clip ambayo inamuonesha Chid Benz akiwa kwenye hali ambayo kidogo imeleta gumzo na maswali mengi kwa mashabiki na wadau wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Unaonaje unapokuwa unamuona legend mwenzako Chid Benz ambaye kafanya mambo mengi makubwa kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania amefika kwenye ile hatua?
Nahitaji kumsaidia au tunahitaji kumsaidia, maana hata yale ni aina ya maradhi ambayo yeye anayo au anapitia. Tunahitaji kumsaidia, sio kumsema. Mimi yule ni mdogo wangu, nimesoma naye toka shule, tunafanya mziki, nilikuwa namshauri, tunasapotiana mpaka hapa amefikia hatua hii. Hata Mwanza tuko kwenye Wasafi Festival nilikuwa naye nikamshauri, namuuliza bado unaendelea? Ananiambia kuacha ni ngumu bro. Nikamwambia kwa nini sana umetoka soba? Ananiambia wewe acha tu. Nikamuelezea na nikamwambia nayokuambia afanyie kazi, akacheka. Kwa sababu unajua vile vitu wakati mwingine unaweza kuwa unaacha unakuwa unaumia, unakuwa na arosto, umeelewa? Kwa hiyo tunahitaji kumsaidia, sio kumsema sana, tunazungumza mengi. Anahitaji msaada kwa sababu amepata affect kwenye afya yake ya akili na mengineyo. Kwa hiyo tunahitaji kumsaidia na kumsalia. Atasimama tu. Hii dunia mimi naamini atasimama tu Rashidi. Yeah. Na wito wangu wamtangulize Mungu mbele na tushikamane. Unajua tukiwa very organized tunaweza kufanya kitu kikubwa sana kwenye industry ya muziki. Tukaanzisha na taasisi yetu kama wanamuziki kwa ajili ya kuokoa watu kama wale. Sababu sio yeye, kwa sababu yeye ni mwanamuziki ndio maana ameonekana. Wako wengi wanahitaji msaada. Serikali iko makini kwa vijana kama sisi na vijana ambao wameathirika. Serikali imeanzisha hizo soba, zipo nyingi kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo mimi nashauri watangulize Mungu mbele, wasali, na sisi kama ambao tuko hatujapitia challenge ambayo wenzetu tunapitia tuwa support, simtenge. Kuna mwingine anaweza kukaa naye akaja mtu anahama, unamuona labda kama kitu fulani ambacho huwezi kukaa nacho. Kwa hiyo mimi naamini ipo siku Rashidi atasimama kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Wasanii ni mara nyingi wanakutana na mambo kama haya kwa sababu unakuta labda wanapata pesa ghafla ama inakuwaje, lakini ukiangalia mara nyingi wasanii ndo wanajikuta wameingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Hii unafikiri ni kwa nini? Kwa sababu wewe umekuwepo kwenye game muda mrefu na inaonekana sio msanii wa kwanza kuathirika na kuonekana hadharani hivi kwenye jamii, na mambo yanaendelea kujirudia ni kwa wasanii. Inawezekana pia kwa watu wengine yapo, lakini kwa wasanii yanaonekana kirahisi. Kwa nini wasanii wanadumbukia?
Yanaonekana kirahisi kwa sababu msanii ni kioo cha jamii. Ukipita tu unajulikana, lakini wako wengi wanafanya na vingine ni siri. Na vile vile unajua usanii, nilisikia siku moja chuo cha Harvard walikuwa wanatoa research kwamba wasanii mara nyingi wanapitia sana challenge.
Na washatoa research kiasi cha kwamba hata kuishi kwetu hatutoboi miaka 56 au 60. Kwa sababu unapokuwa pale juu ni patamu, unapata kila kitu. Ukitoa nyimbo ambayo sio nzuri, ukitetereka unashuka chini. Mara nyingine watu wanabadilisha marafiki. Wakati huo ukishuka unataka kuwafuata na wao hawakutaki. Ufanyeje? Unalewa. Unalewa, unazidisha. Unaweza ukalewa kitu fulani, kitu fulani, unaona akikupeleki pale kwenye rising unayotaka, anabadilisha. Anatumia tena kingine, anatumia tena kingine. Kwa hiyo hii ni challenge ambayo wasanii wanapitia dunia nzima. Kwa hiyo mimi mara nyingi naonaga namshukuru Mungu, yani nasali na naombea na wenzangu usifikie kupata huo mtihani, maana mara nyingine huwezi kusema ni aibu, ni challenge ya dunia. Huwezi kuwa unasema baba una maradhi ukasema ni aibu, hapana. Ni challenge za kidunia ambazo Mungu akikupa upeo unaweza kukabiliana nazo.
Lakini wengi wametoa comment ama maoni kwamba labda ni stress ambazo zinamfanya zinapelekea pale Chidi Benz, kwa sababu labda amemiss the way alivyokuwa anapanda jukwani, amemiss mic kama zamani najiita chuma mwenyewe Chidi Benz, labda kwamba amemiss mic, amemiss kwenda studio. Hii imekaaje kwamba kumiss kwenda studio ndio kunamfanya vile stress?
Yote inawezekana, ndio maana nakwambia dunia ina mitihani, yote inawezekana. Yote inawezekana. Na mimi nilikuwa naomba tena waandishi tuweze kumsaidia kwa mema. Usimuongelee tu pale alipo. Yale ni aina ya maradhi ambayo anayo. Kwa hiyo ni challenge tu hizo ambazo anapitia, naamini atasimama.
Kuna kauli ambayo alizungumza juzi kwamba kuna baadhi ya watu ambao ama wanamuziki ambao walifanya nao kazi miaka kadhaa iliyopita, sasa hivi anawapigia simu lakini wanakata simu, hawamsaidii. Unadhani inakuwaje wale watu ambao walifanya nao kazi leo hii wanapigiwa simu na Chidi Benz wanampuuza kwa kulingana na ile hali?
Ya, ni mitihani anapitia, anaongea huko ukweli. Hata kuna time hata sisi wenyewe tunapitiaga hivyo, kuna watu tulikuwa nao wako hivi. Mimi nilipita jeshini, kuna wenzangu wakaajiriwa, mimi sikuajiriwa. Ni situation ambayo hata mimi naweza nikawa nilikutana nazo katika maisha, sio achia tu jeshini, kwenye biashara. Mnaanza vizuri, mwenzako anafanikiwa, anakufanyia hivyo. Kwa hiyo wewe unabidi ukabiliane na zile challenge za kimaisha au za kidunia ambazo kama hizo unazungumza Rashidi anakutana nazo. Ni kupiga moyo konde, unaangalia mbele. Kwa sababu maisha yanahitaji sana usungura ya maisha. Inabidi upige hatua moja mbele, unageuka, unaangalia wanakuja. Sio unaenda tu, unaenda. Kuna wengine wako nyuma wanataka kukudhuru. Kwa hiyo lazima uwe na akili. Maisha yanahitaji ujanja sana.
Kuna issue nzima, labda tuzungumze upande mwingine wa mapato. Wasanii wengi wamekuwa wakifanya kazi muda mrefu na wanalalamika issue ya mapato. Kwako ikoje? Kwa sababu tumekuwa tukisikia kwa mfano mzuri juzi Snoop Dogg anasema mapato yake na ile stream za Spotify hazifanani. Kwetu Tanzania ikoje hii hasa kwa sasa hivi katika ulimwengu mpya?
Kwa tunajua tumechelewa sana kuanza biashara hii ambayo iko kwenye science sasa hivi. Hatupaswi kulalamika japo inauma, inabidi kukabiliana nayo, inabidi take time twende. Sasa hivi namuona Mheshimiwa Mwana FA, naibu waziri, yuko pale kwenye wizara amepambania hili swala. Sababu msanii sasa hivi unaweza kuokota ndani ya miezi mitatu kuokota milioni 5, milioni 3, si haba. Unarizika na kile chako ambacho uliimba jamii na kisikiliza. Tofauti na huko nyuma tulipotoka. Kwa hiyo mimi naridhika na hichi ambacho nakipata. Mengine atakuwa ni uzembe wangu.
Kana kabisa umenawili Temba, unawaka.
Hamna. Hamna. Ni wewe unavyojitunza tu. Lazima utunze mwili wako. Ukiuachia ovyo ovyo unakwenda na maji.
Tumeona kundi linajiandaa kutoa kazi mpya. Hii ikoje?
Yeah, tumeshatoa leo ndo leo, na Jumatano hii inayokuja tutatoa tena nyimbo nyingine. Siahidi sana lakini inshallah taratibu zinafanyika. Tutatoa albamu yetu iko tayari na nyimbo 16. Tumeshirikisha vijana wengi ambao wanafanya vizuri sasa hivi na tunawaomba support kwenu nyie na vijana wa kwenye muziki ambao wanachipukia na wao wanafanya vizuri, sababu sisi ni wazee. Mimi mara nyingi najiitaga mzee, kwa hiyo nitumie nguvu na akili kukabiliana na vijana. Kwa hiyo TNC imekuja, Temba Nature na Chege, tunaomba support yenu.
Nimesikia unasema, ngoja, nimesikia kuna vijana ndani.
Unafungaje mwaka?
Vipi Aslay atakuwepo kwenye kazi mpya?
Hapa na kwenye albamu Aslay hajawekwa.
Kwa nini Aslay hajashiriki tena?
Kwa sababu wakati tunarekodi tulikuwa tunashirikiana kuwatafuta na kuweka huyu nani anafaa, huyu nani anafaa, huyu hafai, huyu hafai, ikawa hivyo pale. Yeah.
Mara mwisho ulizungumza kwamba Aslay alikuwa kidogo ana usumbufu kwenye kutoa msaada wa kolabo.
Ni kweli. Ni kweli. Nilishampa nyimbo yangu aje kupiga chorus, akawa mgumu kufika, nikamtafuta kwa njia zote ninazojua mimi mpaka nyumbani kwake nimefika, naambiwa hapa amehama hivi na hivi. Na mimi ninavyoamini na ninavyojua ni challenge za kidunia. Ndio wale ambao tulikuwa tunaongelea mwanzo. Wakati unapokuwa uko juu lazima utumie akili. Usichague marafiki, usichague ndugu. Mimi ni mdogo wangu, mimi ni kaka yake. Mimi ndo nimemlea na nimeanzisha Mkubwa na Wanawe as a founder and advisor, najua nini nafanya, wale vijana wangu wote wako. Kwa hiyo alitakiwa aonyeshe respect as a brother, njoo. Lakini mengine ni ya kidunia tu kwa kweli.
Malizia Mheshimiwa Temba, kuna ngoma ya kufunga mwaka
Yeah, ndio hiyo tunayotoa Jumatano.
Jumatano.
Yeah.
Kwa mwaka huu ngoma kali kwako ni ipi?
Nyingi. Nyingi zote vijana. Vijana wanafanya vizuri, nyimbo ni nyingi bwana. Nikisema mmoja
Moja tu. Wewe
No, nikichagua mmoja nitakuwa nampendelea sana. Vijana wanafanya vizuri, ndio maana kaka zao tumekuja.
Kwa mfano top 5 yako haraka haraka ukiambiwa sasa hivi ni ipi?
Bana, unaanza kupunguza, umeanza ngapi umekuja top 5. Ziko nyingi zinafanya vizuri bro.
Sana bro.
Okay, nashukuru sana.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.